Kama njia moja ya kuboresha elimu ya mtoto wa kike, chama cha walimu KEWOTA kimeandaa warsha maalum ya kuelimisha walimu haswa wa kike katika kaunti ya Garissa kuhusu jinsi ya kujisaidia kusaidia wasichana kustahimili changamoto mbalimbali wakiwa shuleni. Ilibainika kuwa elimu ya mtoto wa kike ingali inakabiliwa na changamoto tele kaunti za kaskazini mwa Kenya licha ya hatua zilizopigwa kuleta mabadiliko. Baadhi wanakumbana na ukeketaji, mimba za mapema na ndoa za utotoni. Aidha, wazazi wanahimizwa kuthamini elimu ya watoto wote wa kike na wa kiume maeneo hayo.
We are going to talk to parents at home and also sensitize students about the effects of FGM. And we are going to go interior and empower women in ASAL areas.
FGM and early marriages has been a problem. It has been a threat to girl child education in this region. And we are hoping that KEWOTA will help us bring more girls to school.
As KEWOTA, we have decided that we camp in Garissa so that we can be able to assist wherever there is what we call gender-based violence in our society. As Kenya Women Teachers, we say no to gender-based violence and the FGM, which has been a problem in measuring the arid areas. We have come away that we can help those young children, young girls to go back to school.